Karibu Tuzo Online.
Maandalizi yanaenda vizuri. Tunajua umuhimu wa mechi, tunajua umuhimu wa pointi za kesho. Tunacheza na timu nzuri ya Azam. Imeonyesha kiwango kizuri kwenye mechi za Confederation. Tunajua kama itakuwa mechi yenye ina adversity mingi kutokeana na pointi tunazo, kutokeana na pointi wanazo, lakini tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha kama tunatumia vizuri uwanja wa nyumbani na tunatumia vizuri fasi ya kesho kwa kusema tupate pointi tatu. Ni kweli kama una matokeo mazuri inakuwa rahisi kufikisha ujumbe juu, watu wote wanapokea kwa moyo, watu wote wanapokea ile confidence yenyewe imeshakuwa kwenye timu, kwenye wachezaji, kwenye mashabiki, lakini hiyo haimaanishi kama inakupa urahisi wa kuingia kwenye mchezo wowote, hasa wa kesho, wenye tunajua kama utakuwa mchezo mgumu sana na lakini hiyo yote tunajua kama ligi ina ushindani mkubwa, na hiyo yote tunapaswa kuheshimu timu yote tunaenda kucheza nayo. Lakini na sisi tuko Young Africans, tuko timu kubwa na tunapaswa kuonesha uwanjani kama tuko timu imara. Ni kweli wametufunga mechi ya marudiano, lakini na sisi tumewafunga mechi ya mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo sisi tumebadilika sana, wao wamebadilika sana pia. Sasa itakuwa ni kama mchezo mwenyewe, picha yao ndio itakuonyesha picha ya upinzani kwenye ligi gisi itakuwa juu. Tungekuwa tungali na wachezaji wale wale wala yao ngali na wachezaji wale, kutabiri mechi ya kesho ingekuwa rahisi, lakini kutabiri mechi ya kesho haiko rahisi juu vikosi vyote vimebadilika, naweza sema kati 80%. Sasa kwa hiyo kutabiri mchezo wa kesho ni mgumu, lakini sisi kama Young Africans tunalijua hilo, na kwa malengo ya klabu kila mechi tunataka tupate pointi tatu, lakini tunaenda uwanjani tunajua adversity ya kesho itakuwa ya hali ya juu. Hatuna wachezaji wenye majeruhi kuliko wenyewe walikuwa kwenye mechi tumemaliza na KMC kule Songea. Ni Dickson Ambundo mwenye angali na tatizo ya mkono na Balama Mapinduzi mwenye ana majeruhi ya muda mrefu, lakini wengine wote wako vizuri. Tunaweza tukaongeza Yasin Mustafa mwenye amekuwa kwenye majeruhi ya muda mrefu, amerudi kwenye kikosini, amejumuika kwenye mechi ya kirafiki tumecheza dakika 45. Utimamu wa mwili wake haujakuwa vizuri, lakini ni mtu mwenyewe anaweza kaingia kwenye chaguo ya wachezaji wote wenye wa timu.